OG Anytime E News Big Stories, na kwenye Big Stories leo, story ya kwanza tukudondosha kutoka kwa mwigizaji maarufu kutoka nchini Tanzania, amefanya vizuri sana nchini Kenya for now, anaitwa Hemed Shifter. Anasema kwamba kinachoangusha sanaa ya Bongo ni watu kubaniana, kuoneana wivu, yani wao kwa wao. So kwa nchi kama Kenya, mtu akiwa anafanya vizuri, mtu anakuja anamsifia tu, "Oh, smash, you doing good man." So haina kunjiana kunjiana roho. Hicho ndio kitu ambacho Bongo tunacho, yani unafiki, kwa mujibu wa Hemed Shifter. Sasa piga story na E News, amezungumza michongo mingi zaidi like that.
Ushirikiano kwanza, sisi wa Tanzania ni wanafiki.
Wanafiki ukiwa na maana wasanii au wananchi kwa ujumla?
Wasanii actually nazungumzia wasanii. Msanii yani tunaweza tukawa tuna mipango lakini mipango ambayo haitimii. Tunapanga kila siku kwamba tukifanya hivi na hivi unaonaje ikawa hivi na hivi. Sasa linapokuja swala la kufanya, kila mtu anapata hofu kuhusiana na mwenzie, ama ana hofu, anaona sijui kitu gani ambacho huwa kinatukumba, lakini mimi simo kwa sababu mimi ni Mr. Positivity, sorry kumradhi, na nafikiri zaidi kwenye kufanikisha na kufikisha industry iweze kufikia sehemu kubwa worldwide kwa kifupi. Unajua nimefanya kazi na Wakenya, nimeona kuna utofauti mkubwa sana baina ya wasanii. Msanii mwenzako ana feel kuona ukiperform poa, ana feel akiona kwamba unazidi kufanya vizuri, lakini tofauti ya wasanii sisi, ukiona mwenzako anafanya vizuri una feel guilty, unaona ewe huyu jamaa mbona kama umeona. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ninawaomba, yani ombi langu kubwa sana, tuishi katika upendo, tuishi katika kushawishiana kufanya vilivyokuwa vizuri. Mwenzio akifanya vizuri mpongeze, sio dhambi. Lakini mtu anafanya vizuri, dogo siku hizi anaifanya sijui nini, umenielewa hivi, na kwa vitu kama hivyo, kitu ambacho si kizuri.
Na hii imetokana na kwamba tumeshangaa kwamba Ahmed umekuwa ukifanya movie tunaziona za peke yako, tunaona ukifanya tamthilia nyingi za nje ya Tanzania, lakini kibongobongo movie zinatoka nyingi za wakongwe Mangula ambao tumewafahamu kwa muda mrefu. Hatujawahi kuona wamemweka Ahmed. Tatizo ni nini? Hauna ukaribu nao?
Yani sisi industry yetu ya film ina ujue sisi tuna matabaka mengi. Tuna watu wa design fulani, design fulani, design fulani. Kwa hiyo ukishakuwa katika kila nyanja ya kundi lina watu wake. Ushaona, ukiona tu movie ya mtu fulani ukimwona na Ahmed huwezi kushangaa. Au ukiona movie ya mtu fulani ukaniona na mimi huwezi kushangaa.
Hauangalii kipaji, unataka kuniambia kwamba labda hii character inamhitaji fulani kwa sababu fulani, si hivyo?
Kinachotokea sisi tunapigiana debe. Ya kwamba mimi namfahamu Tina, Tina akiwepo hapa, hata mimi producer atanishawishi nitafeel. Lakini sio kwamba mtu akubali uwezo wangu, anajua kwamba kuna mtu fulani akiwepo hapa, itakuwa ni kesi mpya, kwa sababu Shifter mimi ni mnyama mkali, alama ya hatari. Yani nikisogea sehemu lazima watu wakae mbali, actually iko hivyo. Kwa hiyo
Unataka kuniambia kuna sini ambazo tunaweka watu ambao si halisia pale?
ya nyingi sana na ni nyingi, na wengine si wasanii. Yaani mtu akiamini kwamba fulani anaigiza naye anataka kuigiza. Wengine wanaigiza kwa sababu apate kipato. Yaani hakuna passion ndani yao. Yaani ni vitu, yani hilo ni wimbi kubwa, lakini kwa sasa hivi ninavyozungumza na wewe sikufichi, hawa watu washaenda kujitenga. Yaani wenye vipaji washajulikana ni fulani na fulani wanaofanya, ambao kazi zilikuwa sio zao washarudi kwenye kazi zao tayari. Na sasa hivi ukiona mtu anaingia production ujue ni kichwa kigumu. Yaani mtu anakwenda kushoot movie. Hey, I say. Hapo ndo maana sasa hivi kilichokuwepo watu wanafanya picha sauti yani. Picha sauti ni msemo ambao wasanii wengi sasa hivi wanautumia. Actually sisi ndo tulioanzisha kwamba mtu anafanya tu picha ionekane vizuri na sauti nzuri, story watajua wenyewe media wanavyoenda kurusha kweli, mradi tu shangazi alimpenda akamtenga akamtupa. Mimi nishakupa story hapo. Kwa hiyo hapo utadili na shangazi, utaenda naye. Umenielewa? Kwa sababu hata ukiangalia industry upande wa movie ime drop 100% yani.
Sababu ni kwamba wale ambao hawakuwa na kazi zao wameondolewa,
Kazi, yani wale ambao shughuli sio za kwao walikuwa, unajua mtu akishavamia kwenye career yako, hata wewe ni mtangazaji, presenter, lazima utaona kwamba sasa huyu naye anafanya nini? Lakini yupo na anakula ugali wako, haistahili kitu kama hicho
na hawa inawezekana ndio ambao wameishusha hii Bongo Movie.
sana, kwa sababu alikuwa anakusanyana, tunakutana kijiweni, oya una sini yako tushuti hapa, afu lile duka tulitumia. Unajua mimi zishanikuta hizo, wasanii wenzangu wengine wakubwa wanakukuta tu mtaani kwako, ai afu nilikuwa na sini na wewe leo, oya Juma uko wapi? Njoo na kamera, njoo na boom, tukutane hapa. Tunakutana afu naambia oya vipi na shoot nini sasa? Ah, inabidi ushoot. Naambia no no no, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Lazima tu arrange, tujue, nijue character yangu, niifanyie mazoezi hata kidogo, and then niweze kuwa nayo, kuishi nayo na kukufanyia vizuri katika project yako. Kwa hiyo vitu kama hivyo viliongezea sana kufanya industry yetu iweze kudrop kwa namna moja ama nyingine, lakini sasa hivi we thank God, yani mambo ni mazuri.
Ikiwa umefanya na Wakenya, sasa tumalizie Ahmed, una wito gani? Una nini cha kuambia ma producer, ma director wa Bongo? Nini kifanyike sasa hii Bongo Movie kama inarudi au kama inaendelea ikae sehemu sahihi?
Yani waache shortcut, hakuna shortcut.
Yani sisi tunapenda sana shortcut, uongo mwingi, kumpamba mtu, kumwambia uongo, Tina utakuwepo, utakuwa character fulani hivi na hivi na hivi. Wenzetu wako straight. Yani tena hata kama anakujua na mmeshibana vipi, anakwambia Tina, hapa hatukuhitaji, au hapa tunataka tufanye hivi. Yani wenzetu hawana, yani no shortcut. Yani ni kwamba tunakutaka wewe kutokana na character yako inahitaji kufanya hichi kitu, sawa? Na industry yao sio haba. Ndio maana hata wao wanatushangaa sisi tunawezaje kufanya movie kila kukicha. Wenzetu hawafanyi tu movie ili mradi. Ndio maana hata movie za Kikenya nikwambia nitajie tano huwezi kunitajia. Wenzetu wanakaa wanatafakari na wanaangalia kweli tutakachokifanya kitakuwa kina impact kwenye jamii au kitakuwa kina impact kwa producer ama director. Sasa hivi kila mtu ni director, sasa hivi kila mtu ni cameraman, kila mtu anashika kamera, kila mtu mimi najua hivi na hivi. That is not really. Umeona? Kwa hiyo mimi nawaomba sana, yani ifike sehemu tufanye hicho ambacho tunakifanya ni sehemu ya talanta yetu, ni ajira yetu na ndo kila kitu kwetu. Tuache kuwa na miayusho, tuache kuaminisha watu uongo. Yani tuache uongo, no shortcut. Yani tufanye kazi kazi, hakuna shortcut.